الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Naendelea na darasa ya kitabu cha Al-Adhkar Al-Muntakhaba min kalami Sayyid al-Abrari sallallahu alayhi wa sallam. Kitabu al-Adhkari al-Mutafarriqati, chuo hiki ni cha dhikri zilizotawanyika, mfano tofauti tofauti dhikri zenyewe. I'lam, jua, anna hadha alkitaba, kuwa kitabu hiki au hakika kitabu hiki, anthuru fihi insha Allahu taala abwaba mutafarriqa, mtatawanya ndani yake akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu, tatawanya nini? Milango mutafarriqa iliyotawanyika, mfahamu tofauti tofauti, min al-adhkari, kutokana na dhikri, wadaawati, na dua, ya'dhumu al-intifa'u biha insha Allahu ta'ala, itakuwa ukubwa wa kunufaika kwa dhikri kama hizo na dua kama hizo akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Walaysa laha dhabitun naltazimu tartibaha bisababihi. Walaysa laha dhabitun, na haitokuwa hizo dhikri, hazitakuwa na hizo dhikri na hizo dua chenye kudhibiti, naltazimu, tukalazimika, tartibaha, kuleta kwa mpango, bisababihi, kwa sababu ya hiyo dhabit. Wallahu almuwaffiqu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa taufiki akamwafikia mja wake. Na taufiki ni kitu gani? At-tawfiq maana yake khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, Mwenyezi Mungu kumuumbia uwezo kufanya taa mja wake. Ndio maana tawfiki, khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, kumuumbia mja wake uwezo wa kuweza kufanya taa. Tunaona watu wawili, pengine ndugu wawili, pacha, baba mmoja mama mmoja, watoto pacha wale. Kwa pacha tena itakuwa ndio baba mmoja mama mmoja basi, au kuna pacha baba. Haya, tuendelee. Umefahamu? Wale watoto wale wakazaliwa wakasoma pamoja, wakulia pamoja na kusoma, wengine wakapata elimu vizuri, lakini ukamkuta mmoja akawa mchangamfu katika ibada, anafanya ibada kwa wingi, anafanya amali kwa wingi kuliko yule mwingine. Huwa ni uhodari wake yule? Si uhodari wake, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hiyo taufiki, khalqu qudrati taati lilabdi. Au wanafunzi utakuta wanasoma toka chini, darasa la chini pamoja mpaka wanamaliza kwa shekhe wao, mpaka wamefika nao kwa ni wanazuoni, lakini mmoja utakuta anafanya amali, mwingine hafanyi amali. Taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na wote mahodari, pengine wale asiyefanya amali ndio hodari kweli kweli, ana kipaji cha elimu, lakini si mfanyaji amali. Sasa yule aliyekuwa anafanya amali ni hodari wake, si hodari wake, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hiyo at-tawfiq huwa khalqu qudrati ta'ati lil'abdi, kuumba Mwenyezi Mungu uwezo wa kufanya taa kwa mja wake. Basi wallahu almuwafiq, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikia. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikia, akamwafikia mja wake. Babu istihbabi hamdillahi ta'ala wa thanai alayhi inda albisharati bima yasurruhu. Mlango huu unapendekeza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, wa thanai alayhi, na kumsifu, kusema alhamdulillahi rabbil alamin katika sampuli ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, kama ile dua hii ambayo mwenyewe Mtume sana kaitumia, Alhamdulillah hamdan, alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamd. Yote ni hindi. Ya rabbana lakal hamdu kama ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Kisha subhanaka la nuhsi thanaan alayka. Hizi sasa ni sifa hizi. Subhanaka la nuhsi thanaan alayka, takatifu ambayo ni wako, sisi hatuwezi kudhibiti kukusifu wewe. Anta kama athnaita ala nafsika, wewe kama ulivyoisifu nafsi yako. Hii ni sanaa, ni sifa. Kama katika dua kunuti, Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, tawallana fi man tawallait, barik lana fi ma atait, wa qina sharra ma qadait. Hii ni dua. Inayofuatia pale ni athanaa, sifa na msifu Mwenyezi Mungu. Fa innaka taqdi, unamsifu Mwenyezi Mungu, hakika wewe unahukumu, wala yuqda alayka, wala hapahukumiwi juu yako. Fa innaka taqdi wala yuqda alayka wa innahu la yadhillu man walayt, hawidhalili yule uliomtawalisha. Ni sifa yake Mwenyezi Mungu, alimtawalisha akampa mapenzi yake, hakuna aweza kupindua akageuza. La yadhillu man walayt wala yaizu man alayt, wala hawi mtukufu, hawi na izi yule ambaye umemfanyia uadui. Hizi zote ni sifa unamsifia Mwenyezi Mungu, alifanyalo maana ndio huwa. Wala yaizu man alayt, tabarakta rabbana wa ta'ala, zote sifa hizo. Umetukuka ya Mola wetu, wa ta'ala, na umetukuka. Lakini kuna wanaitafutisha tu kule mashaikh zetu Kenya, tabarakta, umevilizana. Unafahamu? Tabarakta, umevilizana, Rabbana, Bwana wetu, wa ta'ala, na utukushieo, manake umetukuka, manake umo ndani ya kutukuka. Hizo ni sifa, ndio ya sanaa na hamdi, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa anasema babu istihbabi hamdillahi ta'ala, mlango huu unapendekeza kumhimidi Mwenyezi Mungu mtukufu, wa sanai alayhi, na kumsifu, inda albisharati, wakati wa kupata bishara mtu, bima yasuruhu, kwa kile ambacho kinamfurahisha yeye. Amhimidi Mwenyezi Mungu, namshukuru. Ilam, jua, annahu, hakika hali na shani, manake al-amru washani, hii hali manake dhamira irudi pale ikiitwa innahu, unasema hakika hali na shani. Ilam, jua, annahu, hakika hali na shani, yustahabu, inapendekezwa, liman, kwa yule ambaye, tajaddadat lahu ni'matun dhahiratun, imekuja mpya kwake yeye neema iliyokuwa ya dhahiri, kaka kamjia kheri. Bwana, na ufunguo huu ha wani, kuna nyumba kule Mbweni yako wewe huko, nakuona unaadhini tu kule muda mrefu, hakuna anakufikiria kuja na kanzu zako hapo, hii nyumba yako wewe. Basi ukamsifu Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ndio kwa uchache. Kinalotakiwa sasa uporomoke chini usujudu kama uko na tahara. Wale wachezaji mpira akifunga goli tu na sujudu wale Waislamu, kama kaelekea kokote ile, kashika aya tu, fa inama tuwallu fa thamma wajhullah, wanasujudu na pensi zao zile bukta nini, kapata furaha kafunga goli. Unafahamu? Wale Waislamu na wale wengine wanagusa chini, wanaramba michanga na kufanya nini, wanajua wenyewe na ushirikina wao na kufuru zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anafurahi kumwona mtu mja wake akifurahika, alafu akamshukuru. Mwenyezi Mungu anasema wala in shakartum la azidannakum, mkishukuru, wallahi mkishukuru nyinyi, la azidannakum. Mwenyezi Mungu anasema wallahi nitawazidishia, nitawazidishia, na mimi nitawazidishia. Lamu ile ya qasam iko katika mautia qasam, katika kitandiko cha kiapo, alafu na nuni ya taukidi. La in shakartum, wallahi mkishukuru, la azidannakum, wallahi nitawazidishia, nitawazidishia. Kwa hivyo ukipata jambo lolote, sio mpaka upate mfuko mzito ndio useme alhamdulillah, niko pabaya. Hata jambo dogo tu, kwa kuletea mtu chungwa, alhamdulillah, chungwa ile ningeenda kununua sasa hivi ningeambiwa 1000 nazo, lakini sijatoa kisa 1000, Mungu kaniletea tu sasa hivi. Alhamdulillah, useme sio mpaka uletewe begi la nguo, mpaka upewe sijui baskeli, upewe simu ndio useme alhamdulillah, simu hii nilikuwa nikitafuta kweli kweli.
Haya basi, ilam, jua annahu, hakika hali na shani, yustahabu, inapendekezwa, liman, kwa ambaye, tajaddadat lahu ni'matun dhahira, imepatikana kwake neema mpya ilikuwa dhahiri, au indafaat, au imeondoka anu kwake, nikmatun, mateso, dhahiratu, ilikuwa dhahiri, mgonjwa kila siku hajulikana na nini, mpaka amekwenda kupimwa, wewe una kitu kadhaa, kapatiwa dawa kapoa. Dhiki siku zote ilikuwa anateseka, hajulikana na nini, amshukuru Mwenyezi Mungu. Au kapatwa na jambo lolote, mateso yako namna nyingi tu, yakimwondokea amshukuru Mwenyezi Mungu, ajue kwamba Mwenyezi Mungu ndo anamuondelea, asione kwamba labda ndio uhodari wake. Inatakiwa nini? Inastahili, yustahabu kitu gani? An yasjuda, ni kusujudu, shukran lillahi taala, hali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu asujudu chini, lakini kwa mutatahir, kwa na tahara na udhu wake, sio sujudu tu. Sijda tilawa na sijda shukri zinahitaji vitu ambavyo vinavyohitajika ndani ya swala. Inahitajika nia, inahitajika tahara, inahitajika elekee kibla, inahitajika amejistiri. Je, anaweza kuleta wakati wote hizi? Pale inapotokea anaweza kuleta. Mfahamu eh? Zile nyakati zilizokuwa zimeharamishwa sijda tilawa anaweza kuleta. Hii sijda shukri sidhani kama anaweza kuleta, na wasiwasi nayo. Sijda shukri ataileta wakati ambao uliokuwa sio katika zile nyakati tano zilizoharamishwa, baada ya swala alfajiri na baada ya jua kuchomoza mpaka lipande kiasi cha muda dakika 16 au kiasi cha kimo cha mkuki dhiraa 7 kwa upeo wa macho yetu, na wakati wa istiwa mchana pale jua likilingana ikawa sawa sawa, wakati wa tatu, na wakati wa nne baada ya swala la asiri, wakati wa tano ni baada ya jua kufanya manjano, ushaondoka ukali wa majua, jua limekwisha kama sasa hivi jua kali jioni pale tena 12 ushaondoka makali pale. Nyakati hizi zote hazitakiwi mtu kuswali swala isiyokuwa na sababu. Hasa na sijda shukri kidogo hii imetia wasiwasi, naona hii sidhani kama ataweza kuleta, lakini sijda tilawa ataleta tu, kama anasoma Qur'ani kukutana na aya ya sijda atasujudu. Sasa hii sijda basi inatakiwa atie na nia pia, sio funge mkono tu Allahu Akbar alafu tena nia, na waitu sunnata sijda shukri, nafahamu eh? Menuia sijda shukri au nawaitu an asjuda sijda shukri, menuia kusujudu sijda shukri lillahi ta'ala, Allahu akbar, kisha usujudu. Basi na imependekezwa kufanya nini? An yasjuda shukran lillahi ta'ala, asujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa an yahmada Allah ta'ala, na pia amhimidi Mwenyezi Mungu aseme alhamdulillah, au yuthni alayhi, au amsifu Mwenyezi Mungu bima, kwa kile ambacho huwa yeye Mwenyezi Mungu ahluhu, ni mwenyewe kwa sifa kama hiyo, amsifu kwa sifa ambayo laik na Mwenyezi Mungu, iliyokuwa inanasibiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asije akamsifu kwa sifa zilizokuwa pungufu. Wal ahadithu, na hadithi, wal atharu, na maneno ya maswahaba na tabiina, ndio athari. Fi hadha, katika mambo haya tunataja hapa sasa hivi, kathiratun mashhuratun, ni nyingi hadithi zinazo athari tena mashuhuri, zilizokuwa mashuhuri zinatambulika kwa watu. Na sida ukisujudu kuna si dua ile unasema Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi tabarakallahu ahsanul khaliqin. Hiyo dua kusoma katika sijda nzuri. Sawa ukiwa unasali peke yako au maamuma anarefusha na wewe kuweza kupata mwanya kufanya mambo hayo, utatumia nafasi hiyo. Au maamuma wameridhia, sawa, wametamka, bwana, turefushie katika swala bwana, tunayo nafasi, tuna haraka sisi bwana, tuko katika na msikiti usiwe njiani, katika masharti ambayo imamu anaweza kuzidisha, msikiti usiwe njiani, na maamuma wale wote wanaosali pale wamempa idhini, ambaye bwana sema bwana, tunaridhia wewe urefushe sura, tunaridhia urefushe kisimamo, tunaridhia kwenye rukuu ongeze zile adhkari zilizokuja, tumeridhia sisi. Sisi sala yetu adhuhuri tuisali kama kusufi shamsi. Wakati sala hizi watu wanaposali, Allahu Akbar, hata hujui imamu kasoma dua iftitahi, hajasoma sura, kasoma, usikia tu Allahu Akbar, hujakaa vizuri, unasikia Allahu Akbar, swala dhuhuri na alasiri.
Kuna madhehebu wasomi sura sala dhuhuri na alasiri, lakini yetu sisi vipi imamu anafanya mambo hayo? Na madhehebu wasomi sura kama ibada, wasomi sura sala dhuhuri na alasiri, na dua iftitah wao wanaisoma kabla ya kufunga swala. Sisi tunasoma dua iftitahi, tunasoma sura. Vipi imamu ana haraka haraka anakimbizana, ana rukuu? Tayib, rawaina, tumepokea fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi ya Imam Bukhari rahimahullah, an Amr ibn Maimun. Katika sida basi hizo ndio nimetia dua hiyo. Sasa pia kuna Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika wa mafatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta nafsika Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu dhahirahu wa alaniyatahu
وعلانيته وسره.
na
وعلانيته وسره.
wa sirrihi wa alaniyatahu wa sirrahu. Naam, hizo zote zinasoma ndani ya sida hizo, nasoma mtu so sijui kama unadona kama kunguru tu ti ti, una vitu na sida. Sasa kupatwa na mambo kama haya kheri, ukiondokewa na mambo kama haya mateso, jiache kwenye sida ulete vitu. Hapana pahala ambapo mja yuko karibu zaidi na Mola kama akiwa yuko katika sida. Mwenyezi Mungu hana makani, lakini ni pahala ambapo Mwenyezi Mungu humpokea mja wake na dua zake kama pale akiwa katika sida. Kama una mambo yako amekutinga ndani ya sida, ndio lete dua, lakini usije ukatamka lugha nyingine, Kiarabu tu basi, Kihindi sijui Kizungu sijui Kiswahili, haiwezekani bwana. Unafahamu? Nje ya swala utasema lugha yako utakayo, hata kama unajua Kiswahili lakini kwa leo nitamwomba Mungu kwa Kizungu, muombe. Hakuna neno. Sasa mimi ndo nina fasaha zaidi katika English, omba Mwenyezi Mungu kwa English. Ndani ya swala Kiarabu tu basi. Tupo? Rawaina, tumepokea fi Sahih al-Bukhari, katika Sahih al-Bukhari, an Amr ibn Maimun rahmatullah alayhi, na mfano Amr ibn Maimun, Mwenyezi Mungu amrahamu, pamoja na Imam Bukhari wote rahmatullah alayhima, fi maktali Umar ibn al-Khattab, katika kule wakati wa kuuliwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar alichanjwa ndani ya swala, anaswali kuja mtu akamtia mahanjar karibu sijui sita sijui mangapi, na wengine katika maamuma nao pia walijeruhiwa. Mfahamu? Anasema fi radhiallahu anhu fi hadithi shura, katika hadithi ya shura atawili, hadithi ndefu. Baada ya kupigwa Sayyidina Umar hivi kapigwa, alafu baadaye ndo akafa, lakini sababu ni huku kupigwa tu, kachanjwa kwa mahanjar. Basi akaita maswahaba wakubwa, akawatoa ushauri, akasema kaika shura, akachagua watu wawili, Sayyidina Uthman ibn Affan na Abdurrahman ibn Auf kama sijakosea. Hao wawili akasema, katika watu wawili hao mimi naona ndio wanaweza kukalia ukhalifa, kunikalia mimi nikaondoka. Tena shauri ilikuwa ni nyinyi tena. Shura ile iliwekwa ndio shura ya. Sasa katika maneno ya mwisho akasema nini? Anna Umar radhiallahu anhu, hakika Umar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, arsala ibnahu, wakati huo pale pia akamtuma mwanawe Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma. Akamtuma wapi? Ila Aisha radhiallahu anha, akamtuma kwa Sayyidatina Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi, binti wa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kamtuma amtake nini? Yastaadhinuha, amtake idhini, an yudfana maa sahibaihi, kwamba Sayyidina Umar kamtuma mwanawe Abdullah bin Umar ende kwa mwana Aisha kumuomba kwamba anasema baba au amiri mu'minin, kwamba anakutaka idhini na yeye azikwe ubavuni mwa sahibu zake wawili, yani anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Akatuma maombi hayo. Falamma aqbala tubo, falamma aqbala Abdullah, zama aliporudi yule Abdullah, qala Umar, Sayyidina Umar akasema, ana hamu, anapupa, ambia ma ladaika, una nini umekuja nacho, umepata habari gani huko?
Hii idhini ndio kutoka kwa muombe Sayyidina Aisha. Qala alladhi tuhibbu ya amira almu'minin, nilichokuwa nacho mimi nimekuja na lile ambalo ulikuwa wewe umelipendelea, unapenda. Umemtaka idhini Aisha uziko ubavuni mwa masahibu zako ile, ametoa idhini. Tuko anasema azinat, ametoa idhini. Qala Sayyidina Umar pale pale akasema alhamdulillah, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akasema namshukuru Mwenyezi Mungu, ma kana shay'un ahamu ilayya min dhalika, hakuna kitu ambacho kilichokuwa chenye muhimu mno kwangu mimi kama hilo. Na Mungu kampa wakati kubwa. Wewe ukawa umezikwa ubavuni pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, mambo makubwa. Hakuna hao watu wa nyuma walio tukasikia ubavuni kwao kuna wafuasi wao, sijui kwenye makaburi, lakini hawa watu wawili hao Mwenyezi Mungu kawapa neema kubwa kuweka kwamba ubavuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziara zote za pale wanaenda kumzuru Mtume sallam, hata kama wamenyamaza kimya hawataki kuwasalimia wale, haisaidii kitu. Akasema mimi simtolee chochote salamu ya Abubakar wala Umar, simtolee salamu, haisaidii chochote. Si wako watu ambao wana kasumba kama hizo? Basi na wengine pia wana kasumba na Sayyidina Ali. So hao tu, kuna watu wana kasumba kweli kweli na Sayyidina Ali kuliko Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Wanakasumba na Sayyidina Ali na watoto wake na dhuria wake waliobaki mpaka hivi sasa. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari hizo. Masahaba wa Mtume hao sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndo kabisa ni Ahlul Bait. Kamwolea binti yake, ni mtoto wa ami yake, kamlea mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wewe unachukia naye bure bure. Kuna watu waliamua kumlani huyu miaka kwenye membar, unamlani tu Sayyidina Ali, imesaidia kitu gani? Hajasaidia chochote. Huyu bwana babu Madinatul Ilmi, hufiki kwenye elimu kwa Mtume sallam mpaka upite kwake Sayyidina Ali. Sasa tafuta wewe njia kwenda kwa kujinasibisha na elimu yako. Sasa kuna watu wanamchukia kweli yeye na watoto wake na dhuria wake mpaka wale sasa hivi. Hakuna chochote hawa watu, majidai tu. Kuna masharifu, kuna masharifu. Basi hii ni neema kubwa, bahati kubwa aliyopata Sayyidina Umar kuzikwa ubavuni mwa Mtume sallam na ubavuni kwa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhuma. Yale makaburi Mtume sallam yuko hapa, Sayyidina Abubakar Siddiq akaekwa kwa ubavuni, kwa nyuma ubavuni, kwa mgongoni kwa Mtume sallam, kwa kutokea miguuni kwa Mtume sallam. Sayyidina Umar akaja kwa nyuma ya Sayyidina Abubakar Siddiq, kwa miguuni, kwa nyuma. Makaburi kwetu la kwanza, la pili, la tatu, na kila moja limemkalia nyuma, lile lilofuatia likaa nyuma ya yule aliyotangulia mbele. Haya makaburi ndio namna yalivyokaa kwenye Hujratu Sharifa. Basi kamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ma kana shay'un ahamu ilayya min dhalika, hakuna kitu kilichokuwa muhimu mno kwangu kuliko hilo, na kalipata. Kwa hivyo akasema alhamdulillah. Na pia Sayyidina Umar kamshukuru Mwenyezi Mungu, huyu jamaa aliyokuja kumchanja chanja sababu ya kufa kwake, amesema alhamdulillah alladhi lam yaj'al maniyati ala man yad'i al-islama, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia mauti yangu kwenye mkono wa mtu ambaye anadai kwamba yeye ni Muislamu. Alhamdulillah alladhi lam yaj'al, manake hakujalia, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye lam yaj'al maniyati, hakujalia kifo changu ala man yad'i al-islam, juu ya mtu ambaye anadai kwamba yeye ni Muislamu. Ina maana huyo aliyomuua Sayyidina Umar si Muislamu, ndio maana akamshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ingekuwa kwamba ni Muislamu ndio aliyomuua, ingekuwa ni fitna. Kwa nini kauliwa na Muislamu? Ingekuwa kuna tuhuma, huyu bwana alikuwa katika utawala wake dhalim, mpaka amejitokeza watu wameamua kwenda kumuua bwana. Lakini kamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi lam yaj'al maniyati, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hakujalia mauti yangu, kifo changu, ala man yad'i alislam, yule mtu ambaye anadai kwamba yeye ni Muislamu. Ina maana aliyomuua Sayyidina Ali si Muislamu, Sayyidina Umar si ibn Khattab radhiallahu anhu. Na yule aliyomuua Sayyidina Ali pia Mtume sallam kamwambia Sayyidina Ali, ya Aba Turab, akampiga kofi kwenye kifua, anasema inna sharra al-awwalina alladhi qatala naqata Allahi au naqata Saleh, hakika mtu wa shari katika waliotangulia wa mwanzo ni yule aliyemuangamia Nabii Saleh ambaye ni nabii ngamia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna sharra al-akhirina, na hakika alikuwa wa shari katika hao watu wa mwisho, alladhi yaktuluka ya Aba Turab, Ni yule ambaye atakayekuja kukuua wewe, Aba Turab. Sayyidina Ali alikuwa anaitwa Aba Turab. Siku moja akupewa kunia hii sababu kwamba nyumbani kwake kulichafuka baina yake yeye na mkewe Sayyidatina Fatima radhiallahu anhuma. Sasa akawa na hasira, akatoka nje, akaja kujigaragazisha kwenye michanga, akaingia michanga kwenye, akajigaragazisha kwenye ardhi, hasira zake zile. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkuta kalala, akamwamsha, ndio akamwita Aba Turab, una nini wewe? Ndio ile kesi, unajua ni mtu alikuwa na elimu yake na takwa yake na akimheshimu sana mkewe, kwa sababu anajua ule ni bid'atu minhu, ni kipande cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikaa naye hadhari kubwa na mke wake ule. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidatina Khadija hajamwolea mke, na yule pia alikuja kutaka kamwolea. Sasa alikuwa na mke wa mtoto wa Abu Lahab, akamwambia binti yangu hawezi kukaa na mtu wa binti wa adui wa Mwenyezi Mungu, amua utakaa naye huyu au huyu. Akamwacha yule binti wa Abu Lahab, na alikuwa ni binti wa ami yake, unafahamu eh? Lakini alikaa naye kwa heshima na adabu, na akamzalia watoto ambao ni watukufu kama wao walivyokuwa watukufu, na watoto wao wakawa ndio sayyida shababi ahli janna, mabwana wa mabarobaro katika pepo. Kama kuna vijana ndani ya pepo, basi mabwana zao ni Sayyidina al-Hasan wal Hussein. Wakitaka staki wewe, ukitaka asiwe bwana wako Sayyidina Hasan Hussein, usiingie peponi. Sijui utakumbizika. Maana watu hawataki sayyidi. Sayyidi, sayyidi. Sasa ili katika kuivunja sayyidi, mtu yote siku hizi anaitwa sayyidi, Sayyid Qasim, na yeye anaitikia mtu akubali, naam bwana. Sayyidi Ramadhan, naam, unasikia raha ukiitwa. Sasa hawa ni sayyidi shabab ahli janna. Sasa kama unaona hii sayyidi inakera, basi usiingie peponi, kataa kuingia peponi, kwa sababu lazima watakuwa ni bwana zako tu. Kama na wewe utakuwa kijana ndani ya pepo, watakuwa bwana zako tu hao. Hii ndio hali za watu hawa wema. Kwa hivyo ukipatwa na neema, ukapatwa na jambo la kufurahisha, sio mpate upate jambo kubwa la kufurahisha ndio ujue ati sasa Mwenyezi Mungu akuneemesha. Hata kitu kidogo upate, kwa mtu ndizi ya kukusele, alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. La in shakartum la azidannakum. Kila ukipata kitu shukuru, na ikikuondokea nikma, mateso, dhiki, magonjwa, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na kubwa zaidi ni kusujudu. Hiyo ndio tuonesha kwamba wewe kweli umelitilia hitimamu jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu akupa jambo kubwa au kukuondoshea jambo kubwa. Tutafikia hapo inshallah taala. Kesho tutakuja kuondokea na mlango babu mayakulu idha samia siyaha diki wa nahiqa alhimari wa nibahil kalbi. Kuna mambo bwana, usione wewe unajikalia tu katika mji kwa kokote pale, ukimsikia jogoo anawika, kuna dua hiyo inabidi useme, kuna kitu. Ukimsikia punda yule analia, inna ankara alaswati la sautu alhamir, punda ana sauti mbaya sana. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, punda ukimsikia analia pia kuna dua unasema. Mbwa hawa wanabweka usiku, mchana akikubwekea basi kuna dua wewe unasema. Sio usione tu vitu kama kawaida, huyu ndio kulia kwake. Kuna vitu ndio mlango uliokuwa mbele yetu. Inshallah taala kesho tutakuja kuyasikia. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.